Ijapo tuko katika jira la Majilio, yaani kukumbuka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wazo kuu linatuongoza likisema ukombozi wetu umekaribia. Kwa unaweza kuliona kwa haraka kwamba wazo hili halitutazamishi Yesu anayekuja kuzaliwa katika hori ya ng'ombe. Linatutazamisha kama wimbo tulioimba wa 376, yasikilizeni haya watu wa dunia yote. Hebu tuimbe hilo fungu la kwanza ili tuondoe mawazo yetu kwenye Yesu anayekuja kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Tumuone Yesu anayekuja kama muhukumu, kama hakimu, kama mfalme, kama mtu mwenye nguvu mara ya pili. Yasikilizeni haya watu wa dunia yote, Mwokozi mara ya pili yuaja atuam. Ungependa kuendelea kuimba na fungu la pili, anasema haji tena kama kwanza. Kwanza ni ipi aliyojia Yesu? Ni hii ambayo shetani amebana mawazo yetu huko kwamba Yesu anakuja kuzaliwa kwenye hori. Haji kama kwanza kwa maana kwamba kwanza alikuja kama mtu mnyonge, maskini, ambaye hakupata hata nafasi nzuri ya kuzaliwa katika nyumba zile za kistaarabu za binadamu. Akapata kuzaliwa wapi wapendwa? Hori la ng'ombe. Siamini kama katikati yetu kuna mtu yeyote amezaliwa katika hori ya ng'ombe. Kwa hiyo ni umaskini uliopitiliza, si ndio? Si tunajua hori ya ng'ombe jamani. Yaani pale ng'ombe anapolia, mundi wa Machame wanaita mundi, si ndio eh? Huko ndiko Yesu anazaliwa, mahali pa chini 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 kupita kiasi anazaliwa. Kwa nini anazaliwa katika hali ya kinyonge namna hii? Kwa nini azaliwe kimaskini namna hii? Yamkini angelikuja na nguvu za kimbingu, angelikuja na mamlaka, tusingestahimili. Tusingestahimili. Mungu akajifanya duni sana, akajishusha sana mpaka kiasi cha kuzaliwa chini ya hori, ili mimi na wewe masikini kuliko aweze kumuona Yesu pia. Haleluya. Aweze kumwendea Yesu. Maana angezaliwa pengine kwenye nyumba yangu na ya kwako yenye tiles, ungesema usichafue nyumba yangu. Yaani watu wangemjia Yesu kwenye nyumba yako, ungewaambia msije hapa, msichafue, Yesu yuko hapa kwangu, msije. Lakini akazaliwa kwenye hori. Na maskini wale walioachwa usiku huko wakilinda kondoo wakaweza kwenda pia kwenye hori ya ng'ombe kumwangalia Yesu, kuona wokovu ambao Mungu ameachilia duniani. Bwana asifiwe. Mwambie jirani tumwendee Yesu. Anafikika. Nikisema anafikika unanielewa eh? Yeye anafikika. Ni wewe tu na moyo wako kuamua kumwendea huyu Yesu, maana Yesu anafikika. Ukisoma masomo yote tuliyosoma hapa, Zaburi, waraka na hili, utakuja na package inayosema Yesu anakuja katika ufalme wake. Tuwe tayari kumpokea ili atupeleke nyumbani kwa uzima wa milele. Yesu anakuja katika ufalme wake, tuwe tayari kumpokea atupeleke nyumbani kwa uzima wa milele. Yesu alipokuja mara ya kwanza alikuja kutukomboa, alikuja kutununua kutoka mikono ya Ibilisi. Na alipokwisha kutukomboa na kutununua, akatuacha kwa kitambo hapa duniani. Bwana asifiwe. Akasema katika Yohana 14, na kwenda kuwaandalia mahali. Na mimi nikienda kuwaandalia mahali, ninyi mnaoniamini nitarudi tena niwachukue, ili pale nilipo na ninyi mpate kuwepo. Kwa hiyo kama alitukomboa akatuacha kwa muda, sisi ni wana wa ufalme wa kwake. Kwa hiyo ametuacha kwa muda tuitende kazi yake. Maana pale fungu la mwisho 376 anasema Yesu, Bwana nakuomba sasa unihurumie, niitende kazi yako mpaka utakaporudi. Muda huu ni wa kuitenda kazi katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye aliyekuja akautengeneza ufalme akatufanya wana wa ufalme, muda huu ni wa kufanya kazi yake, ili atakaporudi tuende naye na kutoa hesabu. Bwana asifiwe. Tumesoma kutoka kitabu cha Malaki, alafu tunaongea kwa habari ya Yesu kuja. Wapendwa, kitabu cha Malaki tulichokisoma ni kitabu cha mwisho katika Agano la Kale. Ni kitabu cha kinabii. Kiliandikwa miaka 430 mpaka 420 kabla ya Kristo. Lakini kinapoandika habari hizo kinaona mwisho wa dunia. Nisaidie kumwambia jirani, kitabu cha Malaki kinaona mpaka mwisho wa dunia. Kinaona wakati Yesu atakapozaliwa. Kinaona. Bwana asifiwe. Na mlango wa 4 tuliosoma ni mlango wa mwisho wa vitabu vya Agano la Kale. Mlango wa mwisho, mlango wa vitabu vyote katika Agano la Kale. Lakini kinamuona Yesu atakayekuja kuzaliwa katika hori. Kinatuambia juu ya nguvu ya huyo atakayekuja kuzaliwa, na anatupeleka si tu kuzaliwa na yeye, anatupeleka ile nguvu yake ya mwisho atakayokuwa nayo. Wanasema kwa lugha za kithiolojia ni siku za eskatolojia. Eskatolojia. Mistari tuliyosoma inaonyesha siku hiyo itakavyokuwa kwa makundi mawili. Inaonyesha wazi kuwa kuna hatari kwa kundi la wenye kiburi na wanaomkataa Yesu. Anaanza mstari wa kwanza wa mlango wa 4. Anaonyesha hatari ya wajeuri wanaomkataa Yesu, wajeuri wenye kiburi wanaompinga Yesu, kazi itakavyokuwa. Anasema kundi la pili, lakini kwenu ninyi wenye haki itakuwa siku ya ushindi na siku ya furaha kuu. Haleluya. Washindi wangeelewa haraka hapo, wangesema ameni kubwa. Hii ameni ya kushtua kama gari bovu nayo si nzuri. Fuatilia ujue, je, hapo ndipo mahali pangu nimesema hivi? Kwa waovu wa wenye kiburi ni siku ya hatari, lakini kwetu sisi tunaomwamini Yesu Kristo ni siku ya furaha kuu na ushindi wa ajabu. Bwana asifiwe. Maana wokovu wao ulimtegemea Mungu Jehova. Na kundi hilo la pili lililobeza, lililomkataa Yesu, lililokataa ukombozi, hili kazi yao kwetu litakuwa majivu ya kukanyaga. Si tumesoma jamani? Kundi hilo kwa wenye haki litakuwa majivu ya kukanyaga. Bwana asifiwe. Wazo la ukombozi hili ambalo tumepewa wazo kuu leo, kichwa kinachosema kwa habari ya ukombozi wetu, anasema ukombozi wetu umekaribia. Hebu turudie hiyo, ndio wazo la wiki, ukombozi wetu umekaribia. Kwa maneno mengine ni kama anataka kusema kuna kitu kinachokwenda kutokea na tuachane na shida zilizotuzongazonga. Kuna kitu kinakwenda kutokea, na hiki si kingine, ndicho hicho kinaitwa ukombozi. Wapendwa, tukiangalia kwa kundi la kwanza, sasa tuende kwenye haya makundi mawili. Tukiangalia kwa kundi la kwanza, anaposema kwenye huo mstari wa kwanza wa mlango wa 4, anasema kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru. Sasa ameondoka kwenye mambo ya kawaida, anaenda kwenye mambo ya mwisho. Inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Watakuwa makapi. Hapa anataja tu wenye kiburi na waovu. Kiburi ni nini? Ni kumkataa Yesu. Bwana asifiwe. Kiburi ni kumkataa Yesu. Uovu ni kutenda matendo yasiyopatana na mafundisho ya Yesu. Ni maombi yangu wapendwa, tusiwe wenye kiburi. Kukusanyika kwetu namna hii ni kuendelea kujengana, kutafuta ile siku ya mwisho isije ikawa sisi ni wenye kiburi. Ni watu wangapi wanaosikia neno la Mungu leo wanalikubali, wanaliamini, wanalifanyia kazi ili wasiwe wenye kiburi? Ni watu wangapi wanakuja ibadani wanaamini ujumbe wa neno la Mungu unaotolewa ndiyo njia pekee ya kwenda kwenye ukombozi, Na wakitoka wanaishika njia hiyo. Hebu nije na mfano mmoja wa watu wenye kiburi, mdogo tu, nafikiri mnaujua tu wengine. Kuna baba mmoja alikuwa mlevi, anapenda kula nyama choma na vitu vingi namna hii. Akafika ibadani kama mimi na wewe leo, akahubiriwa kwa habari ya jehanamu, akahubiriwa kwa habari ya mbinguni. Hilo neno likamwingia. Lilipomwingia akasema, sasa nitaanza kuomba Mungu anionyeshe mbinguni kukoje na huko jehanamu kukoje, ili niamue nifuate njia ipi. Akaanza maombi. Na Mungu ni mwaminifu. Hebu sema Mungu ni mwaminifu. Akamtuma malaika, akamwambia huyu mtu anaomba, hebu muonyeshe jehanamu kukoje, alafu muonyeshe na mbingu ikoje. Achungulie tu aone. Tutamfungulia mlango aone tu, na jehanamu afungulie mlango aone tu kukoje. Yule mtu katika maombi, Mungu akaamua kumtokea na ajifunue kwake. Akamwambia, umeomba sana kwa kufahamu habari ya jehanamu na mbinguni. Sasa leo nitakupeleka kote, utembelee uone, alafu ukafanye maamuzi. Mungu akaanza kumtembeza, ni malaika akaanza kumtembeza, akampeleka akamfungulia jehanamu. Akakuta zile nyama choma anazokula duniani zote ziko kule jehanamu. Akakuta zile bia na ulevi anaupenda huko jehanamu. Akakuta wale watoto wazuri waliovaa nguo fupi na nini anaowapenda wako jehanamu. Na akaona shetani kule wanacheza muziki, akapenda hiyo. Mwambie akapenda hiyo. Bwana asifiwe. Sema kumbe jehanamu ndivyo kulivyo. Yaani vile vitu vyote nilivyokuwa navipenda kumbe viko huku jehanamu. Akamwambia hebu tuende mbinguni. Kaenda mbinguni, kafunguliwa mlango, aangalie kwa mbali. Akaona watu wanasujudu na kuinuka, wanaimba na kusifu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Sema lakini mbona hakuna nyama choma? Mbona hakuna bia? Mbona hakuna watoto wazuri huku? Haya, malaika akafunga mlango akamwambia chagua, ungependa kwenda wapi? Akamwambia kule kwa kwanza. Ambako ni wapi? Kule ambako huku duniani alikuwa anafanya hivyo, akakupenda kule jehanamu. Akamwambia haya, nitakupeleka, nitakufungulia, na sasa utaingia kabisa. Maana yake ndio kufa huko, na sasa utaingia kabisa. Na yeye akawa na mawazo, anakwenda kula nyama choma zake, bia zake, watoto wazuri na hivi. Akafunguliwa mlango, akakuta vilio na kusaga meno. Akamwambia malaika, sio huku. Akamwambia siku ile ilikuwa birthday ya shetani, kwa hiyo walikuwa wanasherekea. Huku ndiko jehanamu, ndiko kwako, na sasa uende. Akasukumiwa akaendelea na kazi ya jehanamu. Mmenielewa? Yeye alitamani kuona vile alivyokuwa anafanya huku duniani, kwamba kumbe viko jehanamu, vinaundwa jehanamu, yale maovu yote yanaundwa jehanamu, alafu yanatupwa duniani, na akapenda. Lakini kumbe siku aliyokwenda kuonyeshwa ilikuwa birthday ya nani? Ya shetani. Alipopelekwa mara ya pili akakuta ndio kilio na kusaga meno. Wewe ungependa ipi? Na unajua inawezekana mtu huyo ni wewe na mimi hapa. Inawezekana kabisa kwamba unasikia neno la Mungu kama hivi ninavyohubiri, unapata uchungu, unatamani uende mbinguni, lakini unapotoka nje mambo yale yale unayarudia. Hivi niulize swali tu, practical question. Kuna watu walevi hapa? Ah, sisi wewe. Kuna walevi hapa? Kweli? Kuna wazinzi na sasa kama upo na utakapotoka unarudia hayo hayo, sio wewe unayesema umekuja huku kanisani hujaona nyama choma, hujaona bia, unaporudi unarudia vile vile, na hasira ya Mungu inakukalia, na hii ya kukanyagwa na wenye haki inakuhusu. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukombozi wa wenye haki umekaribia. Wazo la wiki. Kwa waovu ni siku ya hatari, watateketea, watalia na kusaga meno. Na tena narudia kusema wenye haki watawakanyaga kama majivu. Mstari wa 3 wa somo letu unasema, nanyi mtawakanyaga waovu Maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo. Ni furaha iliyoje kwa wenye haki, wale wanaokubeza kwa sababu ya Yesu wako, siku hiyo na wakanyaga na hawawezi kukufanya chochote. Ni furaha iliyoje kwa wenye haki, walokole wanapomsifu na kumwimbia Bwana, wanawaona waliobeza kwa habari ya wokovu wako jehanamu wanalia na kusaga meno. Mnakumbuka kwa habari ya Ibrahimu na Lazaro. Wenye haki, Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki, Bwana Yesu asifiwe. Mbona mara ya kwanza ni wachache, mara ya pili ndio mpaka usukumwe. Wenye haki, Bwana asifiwe. Mwambie jirani, tutawakanyaga wapinzani wetu wasiopenda wokovu. Mwambie tutawakanyaga, watakuwa kama majivu juu ya nyayo zetu. Hebu mwangalie jirani asiyependa ibada anayekusumbua pale nyumbani, alafu siku hiyo na wewe unamuona alivyozagaa huko chini, anavyogaragara, alafu una ruhusa ya kumkanyaga. Hicho kikanyago ni cha kawaida? Angalia usiwe wewe wa kukanyagwa, ukawe wa kukanyaga. Ni furaha kuu kwa walio kaa kwenye wokovu. Na wokovu, wapendwa, unahitaji uvumilivu. Nisaidie kumwambia jirani, wokovu unahitaji uvumilivu. Kuna vitu ambavyo ni lazima ujinyime kwa ajili ya Yesu aliye katika moyo wako. Kuna dhambi ambazo ni lazima, ni vitu unavipenda, lakini kwa ajili ya Yesu wako hutavifanya. Huo ni uvumilivu. Bwana asifiwe. Wapendwa, siku hii isije ikatujia ghafla kwamba hatuijui. Hizi zinazohubiriwa huko na huko ni tahadhari za kutuweka tayari kwamba Bwana atakuja, na atakuja Bwana mhukumu. Na kama anakuja Bwana mhukumu, tunaitwa kujiweka tayari. Ukisoma Mathayo 19:28 unaweza ukakuta jambo la kujiweka tayari. Hatupewi taarifa siku.
Mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Amen.
Bwana asifiwe. Wazo hapa kubwa ni nini? Wenye haki si tu watakwenda mbinguni na kumsifu Bwana, lakini na wao watakuwa mahakimu pamoja na Bwana kuwahukumu waovu. Umepata hiyo? Yaani mtaketi na ninyi kwenye viti 12 vya wana wa Israeli mkihukumu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiendelea kusoma Marko 9:43-48 utaona kwa habari ya jehanamu ilivyo. Anasema funza wake hawafi. Funza wake hawafi. Moto wake hauzimiki. Kila kitu kule kiko hai, kibaya cha kukuumiza wewe. Hebu jaribu kupiga picha, malaika akufungulie kwa habari ya jehanamu ilivyo sasa, moto wake, funza wake, kila kitu kibaya kikiwa kule kinakuumiza wewe. Angalau hata kama utaogopa kwenda jehanamu, uamue kumkiri Yesu. Bwana asifiwe. Unaweza ukapiga hiyo picha ya funza wakubwa walioko jehanamu, wanaotesa wale waliomkataa Yesu, wanaotesa wale wenye kiburi, wanaotesa wale waovu. Na shetani na miiko yake tunajua, na machuma yake ya kukukanyaga yako jehanamu. Ogopa basi hata hiyo, uamue kumkiri Yesu, uamue kuwa mvumilivu, uamue kutembea na Yesu. Bwana asifiwe. Hapa nyuma watu wakisema wameokoka walifungiwa hata milango wasiingie kanisani. Namshukuru Mungu wa mbinguni ambaye wokovu umefunuliwa kwa wote, na watu wote wanaopenda kwa hiari yako uamue kuokoka ili uepuke na ghadhabu hizi za jehanamu. Nikupe shauri langu kwamba muda uliobaki ni kidogo. Kwa nini ni kidogo? Dalili zote zilizotabiriwa zimeshatokea. Dalili hizo tunaziona, tunazijua. Ndugu kufitiniana, tuanze hii ya kawaida ya kwetu tu. Ndugu kufitiniana, je, iko katikati yetu leo? Ipo. Ndugu kutokula sahani moja, Tena walionyonya ziwa moja, tumbo moja, hawaelewani. Jambo hilo lipo. Biblia inasema utakapoona hayo mtambue majira yamekaribia. Amen. Anasema mtasikia kwa habari ya tetesi ya vita mahali mahali. Leo hakuna vita. Tena anasema mtasikia kwa habari ya mataifa kuchukia taifa teule la Israeli. Kwani haipo leo? Si wanainuka mataifa kupigana, kupigana, kupigana. Anasema mkiona hayo yanatokea ni mwanzo wa utungu, tambueni kwamba siku ile iko karibu. Watu kuoa na kuolewa kama wakati wa Nuhu, sivyo hivyo tena. Kuoa na kuolewa ile inayopasa haipo siku hizi, ni kuoa kwa part time. Si mnajua kule Marekani ni mkataba, tutaishi mwaka mmoja tu, alafu tukiona tutaongeza mkataba. Huo ni mpango wa Mungu. Sisi tunakiri hapa, nitakaa na wewe mpaka, alafu kuna ndoa za nini za mkataba. Sasa tuweke mkataba wa mwaka mmoja. Dhambi ya Sodoma imekuja katikati yetu, ni dalili za siku za mwisho. Nikisema dhambi ya Sodoma mnanielewa? Jinsia moja wanaoana, na hii dhambi ilimchefua Mungu akaamua kuchoma na kiberiti. Je, si wakati wa Mungu kuona dhambi hizi zinazotendeka na lile la Sodoma laweza kutokea saa yoyote? Kiburi cha kukataa neno la Mungu hakipo katikati yetu. Yaani hapa saa nyingine mpaka utembee na tarumbeta ndio watu washtuke. Kule Sia ukienda kwao, kama uji kanisani kila siku, anakuja siku mbili anasema narudisha miguu ya mchungaji. Yaani akisharudisha miguu yako haji tena. Yaani umeenda kwake umemuhubiria kwa habari ya ibada, kwa habari ya wokovu, anasema nirudishe miguu ya mchungaji. Kwa hiyo atakuja siku moja au mbili, amerudisha ile miguu iliyompelekea nyumbani ya kumuhubiria, alafu anaendelea na mambo yake. Haya hayapo kwetu mpaka tarumbeta. Na naona viti vimekaa sasa kidogo mapengo. Kwa hiyo pengine Jumapili au tutakavyoona tarumbeta itafanya kazi, lakini kwa amani tu tutakwenda kukuita. Usiturudishie miguu, ukija uje kabisa sasa kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ni dalili wapendwa, na ziko kwetu na zinaonekana, na wewe unaweza ukaona nyingi. Injili kuhubiriwa kila mahali ni dalili za siku za mwisho. Injili leo haipo kila mahali, lakini injili inayohubiriwa si injili ya haki kwa wote. Manabii wa uongo watakuwepo kila mahali, hawapo. Sasa tunangoja ishara gani tena zaidi ndipo tuamue kutengeneza? Tena anasema watakuja Makristo, sio Wakristo, Makristo watawashuhudia watu na watawageuza, yamkini hata na wateule, hata na walokole. Mnaweza kugeuza mkifikiri ni roho wa Mungu. Dalili hizo ziko tayari. Labda mmoja tu hapa Tanzania. Mnafikiriaje kwa habari ya kiboko ya wachawi? Kuna mtu anajua hiyo story? Kiboko ya wachawi. Akazikusanya akarudi kwao akasema, Watanzania wajinga, nimezikusanya natafuta namna ya kurudi tena kule kwao alipofukuzwa. Si tayari hiyo inatuambia kwa habari ya manabii wa uongo? Wapendwa, wokovu wetu umekaribia. Ni saa ya kuutafuta uso wa Mungu. Tena nikupe shauri, jitahidi kuutafuta uso wa Mungu wewe magotini, zaidi ya kutafuta uso wa Mungu kwa manabii na wachungaji na wainjilisti zaidi. Tafuta wokovu wako magotini, lakini usiache kukusanyika kama wengine, kama ilivyo desturi, kujazwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu udanganyifu ni mwingi mno. Hivi ubatizo wa mchungaji kukuwekea miguu kichwani alafu ananawia hapo miguu yake unatokea wapi? Kuna watu wameona hizo klipu. Hebu kama kuna mmoja aliyeona anipungie. Ah, wapo. Yaani mchungaji, mimi nikae hapa niweke kiti changu juu, Nikuwekee miguu, ninawie hapo uso wangu kwenye kichwa chako, ninawie hapo miguu yangu kwenye kichwa chako, alafu ndio umebatizwa. Sio dalili za siku zile. Bwana asifiwe. Na wengine unawafahamu wewe. Tujishike na jina la Yesu la tosha. Tupokee wokovu unaoletwa na Bwana wetu Yesu Kristo, unatosha. Wokovu unapatikana kwa kutubu, kumwamini Yesu na kwa kumtumikia huyo Yesu. Unatubu, unamaanisha ndani yangu nimetubu kweli. Unamwamini huyu Yesu anayetupa wokovu, alafu unamtumikia. Na akukute muda wote unafanya hivyo. Toba, utumishi, kumwamini huyo Yesu na kumsifu. Bwana asifiwe. Wewe ni mbinguni moja kwa moja. Wapendwa, kupitia maneno haya machache, hebu Mungu wa mbinguni aendelee kutuandaa na kutusaidia, ituwezeshe kwenda kula karamu ya mbinguni. Kuna karamu ya mbinguni anasema ya urojorojo. Ukisoma katika Isaya 25:6 mpaka 9 utajua mbinguni pia kuna karamu ambayo Bwana atatuandalia. Lakini ukisoma Ufunuo 2 anasema tutakuwa na haki. Ufunuo 2:7b, tutakuwa na haki ya kula matunda ya mti wa uzima. Ukifikia viwango hivi vya kula matunda ya mti wa uzima, uko mbinguni na kazi yako ni kumsifu tu. Hivyo tunaitwa kuwa tayari, kwani muda wowote Bwana atakuja na ni ghafla. Na unajua mambo haya yote yatakuwa yanaendelea, kelele za tubuni zitakuwa zinaendelea na maisha yatakuwa yanaendelea, na ndipo anasema uharibifu utawajia waovu ghafla. Wakati wa Nuhu, wapendwa, hebu mwambie jirani, wakati wa Nuhu. Sema kwa sauti, wakati wa Nuhu ulikuwa kama wakati wetu. Unajua, ulikuwa kama wakati wetu kabisa huu. Watu walikuwa wanakula na kunywa, wanaoa na kuolewa, wanafanya biashara zao, wanadanganyana na kufanya kila jambo. Alafu Mungu anakuja kwa Nuhu anamwambia tengeneza safina. Alafu safina inatengenezwa nchi kavu. Hebu sema nchi kavu. Mambo ya Mungu ni ya ajabu sana, huwezi kuyatafakari. Sisi tunahitaji kutii. Anaambiwa hivi, ungeambiwa tengeneza safina hapa KingerekA, tengeneza nini boti ya kubeba watu hawa wote wa KingerekA, acha wakati ule kubeba watu wote wa KingerekA. Alafu unajua kabisa boti inakaaga baharini, na hapa kwenda baharini kuna kilomita ngapi? Kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kilomita nafikiri 500 na pointi. Bahari iko mbali, alafu unatengeneza meli hapa, singeonekana kichaa kweli? Lakini pia neno Nuhu anasema tubuni, maana Bwana ataangamiza hapa tulipo, ataiangamiza Sodoma hii. Watu hawamwelewi, lakini neno la Mungu ni kweli na amini, likatimia. Na unajua anaposema tubuni sio siku mbili tatu, kujenga meli sio kazi ndogo, sio, ni muda. Na huko anahubiri, walikuja kutambua umuhimu wa Nuhu mvua ilipoanza kunyesha. Na Biblia inasema Mungu alifungua chemchemu za chini na za juu, zikanyesha mvua. Hapo ndipo anamkimbilia Nuhu kwenye safina. Mungu ni wa maarifa. Hebu sema Mungu ni wa maarifa. Nuhu alipokwisha kuingia kwenye safina alifunga mwenyewe Mungu na akachukua funguo mwenyewe. Mvua iliponyesha ndipo wanaona umuhimu wa Nuhu aliyekuwa anasema tubuni tutaangamizwa. Ndipo walipoona umuhimu na wanakimbilia kwa Nuhu, wanaogelea, wanaenda kumwambia Nuhu, tufungulie. Saa ikifika ya Mungu kufunga mwenyewe safina, Nuhu hawezi kufungua. Bwana asifiwe. Kaambia mimi sina funguo. Wanagonga kila we unaweza ukapiga hiyo picha tu, maji ya nini, alafu anagonga safina. Tufungulie Nuhu, niliwaambia tubuni, tutaangamizwa tu, hamkusikia? Mungu amefunga mwenyewe. Mtakatifu Nuhu anaelea wakati huko kwingine kote ni disaster. Huko ni disaster, lakini Nuhu anaogelea. Watakatifu mlioko hapa, wakati wa Bwana utakapofika, tutaona vilio vya watu huko, wakati sisi tunaelea tukiendelea kumsifu Bwana na kuimba na kusema wastahili kupokea utukufu. Hebu tuimbe huo wimbo.
Mbinguni kuna wenye uhai wanao wakisema. Hebu fikiri ndio uko pale, hebu punga mikono utakavyokuwa unafanya. Oh, aha, wastahili wewe Bwana, aha, wastahili wewe Bwana kupokea mautu. Unajua, ukiwa hapo wakati unawaona wenzako wanateketea pale jehanamu, wakati unawakanyaga, unafikiri ungeinua mkono kwa kistaarabu namna hiyo? Yaani ungesema ni mimi nimepona, ni mimi Bwana umenifikisha hapa, acha niongeze sauti nikusifu, kwa sababu wakati huo hakuna uharibifu tena. Hebu tuimbe tena nione kama kuna watu wameelewa, kama watapata hiyo neema.